Leo kanisa langu haitaki kuomba, kwa hiyo ninakwenda kuipiga Tanzania. Nilikuwa huko Nigeria enzi za Boko Haram, nilitamani Tanzania, nirudi Tanzania, nikuyasikia mbaya mno, machafuko ni mbaya mno, nikuyasikia machafuko ni mbaya mno. Mnanisikia? Sema mambo mepesi, watu wasiogope, usivunje amani ya raia. Mnanisikia? Kwa hiyo wakati tunarahisisha rahisisha, na makanisa yetu ya maofisa usalama ni kibao. Kama upo basi mikono yangu hii hapa, usihangaike na kwenda polisi, leta pingu yako niweke. Ila kusudi la Mungu ni Tanzania, Mungu aiponye Tanzania. Unanisikia? Ni Mungu aiponye nini? Tanzania. Wewe leta pingu zako, ila ninaongea ili ni Mungu aweze kuirehemu Tanzania. Bado ni Mungu wa rehema, ila ni miaka miwili sio ya kuabudu. Watatu ndio hivyo, miungurumo ya ndege hutaisikia kule angani. Ni mambo mabaya kabisa. Mungu anatupiga kweli, ndipo utajulikana umeokoka ama ni kinywa ama ni maneno. Munisikie, munisikie, munisikie. Sasa basi sikiliza, ninaanza kutoa ujumbe. Nilipokuwa kwenye maombi ya miaka 7, Mungu akasema nami kuhusu dunia nzima. Miaka 7, yaani kumtafuta Mungu inahitajika nguvu kubwa. Akaongea nami kuhusu dunia nzima. Akaongea kuhusu Kushi, bara la Afrika, na akaongea Tanzania. Mnanisikia? Akaongelea nini? Tanzania. Sikiliza basi. Akasema hivi, agano lake lilianza na mtu mmoja, lilianza na Ibrahimu. Agano la Mungu lilianza na Ibrahimu, mtu mmoja. Agano la Mungu likaenda kwa Isaka. Agano la Mungu likaenda kwa Yakobo, ilikuwa ni mtu mmoja mmoja. Lilipofika kwa Musa, ikawa taifa la Israeli. Unanisikia? Ikawa taifa la Israeli. Ndio akawapa sheria na kuabudu na taratibu zote na amri. Yaani sheria 600 zikiwemo na amri 10. Mnanisikia? Kwenye hiyo torati yao. Agano la Mungu lilipofika Israeli, Yesu alipozaliwa wakamkataa. Unanisikia? Wakamkataa. Waliulizwa na Pilato, nimfungulie Yesu mfalme wenu? Wakasema hatuna Yesu ila nani? Kaisari. Wakamkataa. Agano la Mungu likaenda Ulaya na Amerika. Wazungu ndio wametuletea imani za Kikristo Afrika, maana ndio agano la Mungu lilienda kule. Unanisikia? Akasema ila sasa wazungu hawaangalii mambo ya Mungu tena, wameshakachoka na mambo ya Mungu, wanatembea na sayansi na teknolojia, wameshakaacha mambo ya Mungu. Sasa Mungu anaigeukia Kushi, anaigeukia Kushi, na kichwa cha Kushi ni Tanzania. Unanisikia? Nisikilize sasa. Akasema kwamba Pentekoste inakwenda kurejeshwa ili kuliandaa kanisa kunyakuliwa, kwa sababu kwa sasa kanisa halijawa tayari kunyakuliwa kwa sababu limeshajichanganya na dunia. Kanisa sasa limeshajichanganya na dunia, halijawa tayari kunyakuliwa mpaka mtu mmoja mmoja anapofariki. Kwa hiyo ni hivi, Pentekoste inakwenda kurudishwa. Akasema hivi, Pentekoste itakaporudi ni nguvu kubwa ya Mungu inakwenda kuifunika Afrika. Ni nguvu kubwa ya Mungu inakwenda kuifunika Tanzania. Watu watatembea wananena mabarabarani. Watatembea wananena kwa lugha. Miujiza mikubwa kama Pentekoste inavyosema kwa Matendo ya Mitume inakwenda kurudi kutendeka katika mikono ya wateule, ya watakatifu. Vipofu wataona kwenye mikono ya wateule. Viziwi watasikia, bubu wataongea, viwete watatembea, wafu watafufuka.
Kwamba ni nguvu kubwa mno inakwenda kushuka. Akasema, lakini kanisa langu haliombi. Pentekoste iliposhuka walikuwa wakiomba. Leo kanisa langu Tanzania halitaki kuomba. Aliposema nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia, walikuwa wakiomba. Leo kanisa langu halitaki kuomba. Kwa hiyo ninakwenda kuipiga Tanzania. Hatutaki kuomba kwenye amani, tunakwenda kuomba kwenye mateso makubwa. Sikiliza, Mungu huwa anapatikana na wale wanaoomba kwa nguvu. Mnanisikia? Hii tunatania tu. Wanaomba kwa hiyo anakwenda kuipiga Tanzania. Ni second tu mambo yanaharibika. Hii hapa tunafarijiana. Ni miaka miwili hakuna kuabudu. Miwili unalia, chakula hakipo, nyumba zimewaka moto. Yaani ukiongea sana serikali inaweza ikakukamata. Maana huko waliniwekea masharti nilipoenda huko Ikulu enzi za Mkapa. Wakasema Mungu wako akikwambia maneno makubwa magumu usiseme ya kuvunja amani. Tutakukamata popote ulipo, maana hapo ulipokuja ndio mwisho wa sheria. Sema mambo mepesi, watu wasiogope, usivunje amani ya raia. Unanisikia? Kwa hiyo wakati tunarahisisha rahisisha, na makanisa yetu ya maofisa usalama ni kibao. Kama upo basi mikono yangu hii hapa, usihangaike na kwenda polisi, leta pingu yako niweke. Ila kusudi la Mungu ni Tanzania, Mungu aiponye Tanzania. Unanisikia? Ni Mungu aiponye nini? Tanzania. Wewe leta pingu zako. Ila ninaongea ili ni Mungu aweze kuirehemu Tanzania. Bado ni Mungu wa rehema. Ila ni miaka miwili sio ya kuabudu. Watatu ndio hivyo, miungurumo ya ndege hutaisikia kule angani. Ni mambo mabaya kabisa. Mungu anatupiga kweli. Ndipo utajulikana umeokoka ama ni kinywa ama ni maneno. Ni hivi. Jiombe kuliko maelezo. Iombe familia yako kwa nguvu. Wokovu unaanzia kwako kwanza. Unanisikia? Unanisikia? Mwambie Mungu nisamehe. Ni kila siku ujitakase na mtakatifu nazidi kujitakasa. Manabii wa Agano la Kale wenye haki na wafalme walipomwendea Jehova Mungu walianza kutubu, kujitakasa, maana Mungu ni mtakatifu sana. Hujasoma nani? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 3. Na mtakatifu nazidi kujinini? Kujitakasa. Wote wa Danieli walikuwa wanajitakasa, wa Nehemia, wa Ezra, wa Ezekieli, wote walikuwa wanatubu kwanza. Mungu ni mtakatifu mno, kwa sababu ni hivi, hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kusimama mbele za Mungu kwa haki yake. Haki tunaipata kupitia Kristo Yesu aliye mwenye haki. Unanisikia? Tunaipata kupitia kwa Kristo Yesu aliye mwenye haki. Mungu ni wa rehema. Tunaangalia upande wa rehema, lakini Mungu ni mkali pia. Zaburi 23 inasemaje? Zaburi 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Alafu anasema fimbo yako na gongo lako vyafanya nini? Utashangaa. Gongo ni la kumpiga shetani, fimbo ni ya kumpiga mtoto anayekosea. Unanisikia? Kwa hiyo gongo limewekwa kwa ajili ya hukumu ya shetani, lakini fimbo ndio kwetu, ndio hiyo kiboko inakuja. Sisi wakati tunaona ni rahisi rahisi tu. Nilikuwa huko Nigeria enzi za Boko Haram. Nilitamani Tanzania, nirudi Tanzania. Nikuyasikia mbaya mno, machafuko ni mbaya mno. Nikuyasikia machafuko ni mbaya mno. Mnanisikia? Mungu atupe Tanzania. Tukesha tukiomba, tukesha tukifanya nini? Sikiliza, hebu nikwambie, hapa Dar es Salaam kuna wanaoitwa wachawi. Unaamini kuna wachawi? Unaamini kuna wachawi? Kweli kweli? Umewahi kumwona mchawi hata siku moja? Eh? Kama hujamwona mchawi, mtu unayeishi naye anayekona kuvaa kama wewe, na Mungu je, ndio itakuwaje?
Hiyo ofisi ya wachawi, ofisi ya wachawi waga inachangamka mchana ama usiku? Kazi zao zinafanyika majira gani? Usiku. Ehe, mchana ni nani anayewafanyia kazi kwenye malango yao? Wanadeka nyumba wenyewe, anadeki, anapika, anafua, anafanya kazi, wengine wafanya kazi serikalini. Mchana yuko kazini na usiku yuko kuanga warokore, kutukalia na kutunyonga. Unanisikia? Mchawi akisinzia ni masaa kidogo tu. Mchana na kwani wanaofanya kazi za shifti, unanisikia? Ukimkuta amelala, na wewe umelala mchana au usiku? Nilikuwa na zamu. Ah, kumbe ulikuwa zamu. Na mchawi utamkuta amelala mchana kwamba usiku nilikuwa nimeenda kuanga. Mnisikilize. Utamkuta amelala mchana. Sisi mlokole ndio usiku anasinzia sana. Kinyume na Biblia inasema kesheni mkiomba. Ni kukesha kweli, acha ya huu mkesho wa kanisani. Ni kukesha unaomba kweli. Mnanisikia? Mchawi kazini mchana alikuwepo, wakati mwingine mfanya kazi serikalini, wakati mwingine mfanya biashara, na usiku bado anafanya kazi. Sisi tunasema tumechoka na kazi mchana, usiku ndio tunalala sana. Tunampa nafasi shetani ya kufanya uharibifu. Unajiandaa kukasirika kidogo. Haya basi, kuna hawa wanaitwa makahaba, malaya. Malaya mara nyingi ile kazi inashikwa na watu gani? Wanaume, wanawake, eh? Hiyo kazi ya ofisi ya umalaya kwenye magesti mara nyingi ni mchana, ni usiku. Mchana hawafanyi kazi kwenye nyumba zao, na usiku bado wanastarehesha wanaume. Sisi tumesinzia, tumechoka na kazi. Mbona tatizo lilivyopo? Kuna majambazi na vibaka. Ofisi ya majambazi na vibaka inachangamka mchana ama ni usiku? Na mchana bado wanafanya kazi na usiku bado yuko. Jama, unajiandaa kununa kidogo. Unaona shetani watu wake alivyowanyima usingizi akawapa juhudi ya kufanya kazi usiku na mchana. Sisi ndio usiku ni kusinzia kweli kweli, hata mkesha hatutaki. Eti tutaiona mbingu, tutapasua mawingu, kapasue kuni, sio mawingu. Unanisikia? Mnanielewa? Mbingu sio kama tunavyowaza na akili zetu. Shetani ana wivu mkali na mwanadamu, kumwona kwamba ameumbwa kwa udongo, yeye ameumbwa kwa nuru, huyu ndio aende mbinguni. Ndio maana analeta vikwazo ili usifike mbinguni. Unanisikia? Kesheni mkiomba. Kwa hiyo sasa ni hivi, kwenye maombi yako Mungu, la kwanza ndio unajitakasa kila siku, hata kama mara tano. Mtu asikwambie unakaa kuna tubutubu nini. Iombe familia yako, sema Mungu, majanga yakifika niepushe na majanga. Akina Daniel walitupa kwenye tanuru la nini? Alitupa kwenye tundu la simba, Mungu alimwepusha, sio vile. Wakina Meshaki Abednego walitupa kwenye tanuru la simba, bado Mungu alikuwa pamoja nao. Unanisikia? Kwa wateule wako ukimtafuta kwa bidii anaonekana, anawaepusha na nini? Na majanga. Hii ni unajiponya mwenyewe. Tanzania ni hivi tunayoomba. Huko nina kikundi cha watu wengi wanatoka, wengine Dar es Salaam hapo, wengine mpaka na ndege Mbeya, Tunduma, Dodoma, Musoma huko, iwe Bukoba huko, wanakuja kwenye maombi siku 7 bila kula na kunywa 8, wengine wazee wa miaka 70 na kitu.